Tunaye hapa CEO kutoka kwenye timu yetu ya wanawake ya Singida Fountain Gate Princess, lakini pia tunaye kiongozi kutoka kwenye taasisi ambayo nitaitambulisha hivi punde. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya mradi ambao timu yetu ya wanawake inaenda kusaini leo hii makubaliano maalum ambayo inaenda kuangazia masuala ya usawa wa kijinsia. Tumefuatwa michezoni. Watu wa usawa wa kijinsia, wanaharakati wamekuwa wakifanya shughuli nyingi za kuhakikisha wanaleta usawa wa kijinsia katika maeneo mbalimbali, na sasa sisi watu wa michezo tumefikiwa, na kwa bahati njema sana timu yetu ya Singida Fountain Gate Princess ambayo kwanza hatujawahi kuiongelea popote, na hii ni fursa kwa mara ya kwanza tunasema ya Fountain Gate Princess inaenda kuwa timu yetu ya wanawake kutokana na namna ambavyo tumeshaingia katika wigo wa Fountain Gate. So tunaye hapa kiongozi kutoka kwenye taasisi ya Raising Up Friendship Foundation, kwa kifupi ni RUFO. Hawa wanahusika na masuala ya usawa wa kijinsia. Atatueleza mradi ukoje na kwa nini Fountain Gate Princess yuko hapa. Madam Hilda Ngaja atatuambia kinagaubaga. So bila kupoteza muda nimkaribishe, mtamsikia anasema nini, lakini pia tutasikia afisa mtendaji mkuu kutoka kwa timu yetu ya wanawake Mr. Kevin Shaban, naye tuko naye hapa, mnamuona hapo, naye atazungumza amepokeaje mradi huu, kisha tukio la kusaini litafuata mwishoni. Karibu sana Madam Hilda.
Asante sana. Habari zenu waandishi wa habari. Kama alivyosema msemaji hapa, klabu ya soka ya Singida Fountain Gate na klabu ya soka ya Fountain Gate Princess kwa kushirikiana na shirika la Raising Up Friendship Foundation, kwa heshima kubwa leo tunapenda kutangazia umma kwamba tunazindua mradi wetu wa usawa mpirani. Mradi huu ni mradi ambao una lengo la kuweka usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume niseme ambao wanashiriki katika soka. Imeonekana mara nyingi kwa miaka mingi sana soka imekuwa ni mchezo wa wanaume, na lakini kwa miaka ya karibuni soka imeingia kwenye nao sasa hivi imekuwa kwa wanawake pia. Lakini imekuwa ni shoko kwenye jamii yetu kwa sababu kila mtu anamtegemea mwanamke awe mpishi, awe mke, afanye kazi nyingine yoyote, lakini mpira imeonekana si sehemu ya mwanamke. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi za wanawake kukubalika, lakini na mila na desturi kukataa, na jamii kuona kabisa kwamba hili swala sio la wanawake. Kwa hiyo kwa kuona hilo, Fountain Gates, Singida Fountain Gates pamoja na Raising Up Friendship Foundation tukaona kwamba tuje na mradi wa usawa mpirani. Kama nilivyosema, historia inaonyesha kwamba kumekuwa na maligi mengi, michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikifanywa na wanawake wamekuwa wakishiriki, lakini usawa wao tukiangalia kwenye masuala ya malipo, kwenye masuala ya kunegotiate, kwenye masuala ya ile tu mashabiki kuwatambua wanawake, lakini jamii kuona mchango wa mwanamke kwenye swala zima la mpira.
Tunafanya juhudi kubwa sana. Katika siku za karibuni mnashuhudia kabisa kwamba kuna maendeleo makubwa sana yanatokea katika sekta ya michezo, hasa katika mpira wa wanawake. Ni juzi tu tumetoka kushuhudia timu yetu ya chini ya miaka 18 ikifanya vizuri kabisa na kuwa mabingwa katika ukanda wetu huu wa CECAFA. Lakini kama haitoshi, mtakumbuka kwamba kuna mabinti wadogo ambao walishakuwa mabingwa wa Afrika katika shule za sekondari. Ni swala tu la miezi miwili ambayo imepita. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba namna gani ambavyo wasichana lakini pia wanawake basi wanaenda kutupeleka mjini sisi nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio hao wanatuweka katika kilele cha mafanikio katika masuala ya michezo hadi tunavyozungumza. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana RUFO kwa kuliona hili la kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya mambo makubwa katika tasnia hii ya michezo, hasa katika tasnia ya michezo ya kinadada. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kuna elimu ndogo sana ya kuhusiana na masuala ya michezo na ushirikishwaji wa wakinadada katika masuala mbalimbali yanayohusu michezo, lakini pia masuala ya uongozi na kuwezeshwa katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa wazi kwamba sasa tutashirikiana katika masuala ya uhamasishaji na elimu, ambayo hii sisi kwetu imekuwa ni nafasi nzuri. Wote nadhani tunafahamu kwamba sisi tuna program nzuri ya Girls Empowerment Through Soccer ambayo tunaiendesha pale Dodoma, na kwa sababu hiyo basi maana yake hii ni nafasi na fursa kubwa ya mabinti wadogo. Programu hii ni ya mabinti wadogo wa chini ya miaka 18. Kwa Kwa hiyo maana yake mabinti wadogo tunaweza tukaanza kuwaandaa kutokea kule waweze kuwa kesho taifa zuri ambalo linaweza kuongoza vizuri mpira huu wa wanawake, lakini pia waweze kuipambania nchi yetu katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo tangu wakiwa na umri mdogo, basi tuweze kuwapa nafasi huru kabisa ya kujitoa na kuhakikisha kwamba kiuzalendo basi wanaenda kuyafanya mambo makubwa ambayo kama taifa tutafaidika katika siku za baadaye. Lakini timu yetu kubwa ya Fountain Gate Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania, ambayo kipekee kabisa niseme hapa kwamba dhamira yetu kubwa msimu huu ni kwenda kuwa mabingwa. Sasa mabingwa basi huwa wanajiandaa na shughuli mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba hawa kweli basi sio tu mabingwa kwa kuchukua kombe, lakini wanaenda kutengeneza tasnia mpya na kutoa fursa kwa mabinti wengi kuweza kujifunza na kufikia pale ambapo tunafikiri ni pazuri zaidi. Lakini tumekuwa na program zetu ambazo tunazifanya mashuleni kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu mabinti, watoto wa kike wadogo kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo hii sasa ya Rufo inakuja kutuongezea heshima katika program zetu zilizokuwa tunazifanya. Pengine tulikuwa tunazifanya pasi kuwa na nguvu ambayo pengine sasa Rufo wanakuja kuiongeza, kwa sababu wenzetu ni wazuri sana katika masuala ya kutoa elimu ya uelimishaji rika, na hii maana yake inakuja kutuongezea thamani kubwa sana katika timu zetu za kike na programu hizi za mashuleni ninazozisema. Kundi kubwa la watoto wetu wako katika mashule, na lazima tukubaliane kwamba wakiwa kule basi wanapaswa kupata elimu nzuri ili wao wakawe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu ambayo inatuzunguka.